Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante. Inaiharibu Ukraine. Urusi inaiangamiza Ukraine toka sehemu zote, ndivyo unavyoweza kusema. Wanalalamika wa Ukraine, wanasema hii imezidi, hii imekuwa too much. Urusi inaifyatua Ukraine makombora ya ballistic. Makombora hayo yanatoka kusini, makombora hayo yanatoka kaskazini. Yote yanaishambulia Ukraine kwa wakati mmoja. Kikosi cha anga cha Ukraine Air Force kilitangaza tishio la makombora ya ballistic kutoka Crimea. Mifumo ya ulinzi pia iliripoti shambulio hilo. Mifumo ya ulinzi pia ilipiga kelele. Mifumo ya ulinzi ya Ukraine ilipiga kengele nyingi sana kutoa tahadhari kwa raia. Pia kulitolewa onyo la uvamizi wa anga katika majimbo ya kusini, ingawa hali imerejea kuwa ya kawaida baada ya shambulizi lililotekelezwa na watu wa kujitolea muhanga. Bado mashambulizi yanaendelea upande wa kaskazini. Mifumo ya taarifa na ufuatiliaji wa vita iliripoti kurushwa kwa makombora manne mfululizo kutokea kwa mlipuko eneo la Kharkov. Kharkov, tuliongelea jana Kharkov na Donbas, ndo kuna maeneo ambayo Urusi iliyateka jana. Na jana kumbukeni kwamba Ukraine ilishambulia Urusi. Ilishambulia miji mitatu ya Urusi. Ilishambulia Belgorod, ilishambulia Krasnodar, ilishambulia Kursk. Iliharibu majengo, ikaharibu magari. Nilijua tu kwamba hili jambo litatokea. Nilijua kwamba muda si mrefu wa Ukraine watakipata cha moto. Ni meya wa jiji. Meya wa jiji Ogo Terekhov aliandika kwenye Telegram kwamba shambulio hilo lilitokea eneo la makazi ya watu na kwamba majengo ya kibinafsi ya makazi yaliteketea kwa moto uliosababishwa na mashambulizi hayo. Tutaeleza taarifa hii kwa ukamili kuhusu waathiriwa, aliongeza meya. Ndiyo, huu ni mwanzo wa taarifa. Taarifa kamili itawajia nini kinachoendelea kule Ukraine, nini inachokifanya Urusi. Bila shaka taarifa kwa kina, tunaingia chimbo. Mwisho wa habari hii ndio mwanzo wa habari nyingine. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii ili upate habari zetu nyingine moja kwa moja zitakapotoka kwenye simu yako. Asante.